Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu wapendwa katika Kristo, niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza, sijui kama na wewe ulishawahi kujiuliza. Kwa mfano, tunapoambiwa kwamba tutende mema, tunapoambiwa tufanye kazi, lakini wakati huo tusali, tuwe na ibada kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mpaka unakuwa wapi kati ya kufanya kazi, kwamba nifanye kazi mpaka hapa alafu na kutoka hapa nisali, au muda wangu ni ugawaji wa masaa 24, kazi nifanye masaa mangapi na sala nisali mpaka muda gani? Mtakatifu Benedikto Abate, ambaye ameacha historia ndefu sana katika maisha ya kanisa, alisisitizia sana suala la kazi na sala. Anasema tufanye kazi sana, lakini vile vile tusali sana. Katika somo la Injili ya leo ambalo nitalisoma kutoka katika Injili ya Luka sura ya 38 mpaka 42, vinaonekana vitu hivi viwili: kufanya kazi, kumhudumia Kristo katika mambo ya kimwili, lakini vile vile na kumsikiliza Kristo katika sala. Yesu atupe ujumbe, tumsikilize Yesu anataka kusema nini. Hebu tusikilize Injili hiyo ya Luka sura ya 10 aya 38 mpaka 42, na masomo haya yanayotuongoza ni kutoka katika masomo ya Jumapili ya 16 ya mwaka B wa kanisa. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, Luka anamuonesha Yesu akiwa safarini. Yesu tayari ameshaanza safari yake ya kutoka Galilaya kuelekea Yerusalemu. Lakini kadiri ya Luka sio safari tu ya kawaida. Kwa Luka ni safari ya kiroho ambayo Yesu anasafiri na wanafunzi wake, akiendelea kuwafunda, akiendelea kuwatengeneza ili wazidi kumwelewa zaidi na waweze kuimarika kiroho. Kumbe katika safari hiyo, hatua kwa hatua, anawafundisha mambo kadhaa. Mnakumbuka Jumapili iliyopita, Jumapili ya 15 ya mwaka huu si wa kanisa, tulisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Pale mwanasheria mmoja alipomuuliza Yesu, nifanye nini ili mpate kurithi ufalme wa Mungu? Na ndipo hilo swali likazaa simulizi la jirani yangu ni nani, na simulizi lile la Msamaria mwema likaonekana. Kumbe akaonekana jirani yako ni mtu ambaye anahitaji msaada. Jirani yako ni mtu ambaye inabidi umsaidie katika uhitaji. Sasa leo somo hili ninalolisoma linaendelea pale tulipoachia Jumapili iliyopita. Yesu anaonesha swala zima la ukarimu, swala zima la sala, swala zima la kazi upande mmoja, au karimu pia, lakini upande mwingine swala la sala. Tumesikia Martha anahangaika kumhudumia Yesu, na tunaambiwa kwamba Martha na Maria walikuwa wanakaa katika kijiji cha Betania ambacho kilikuwa takriban kilomita 3.5 kutoka Yerusalemu. Yesu amefika pale, Kiubinadamu, Martha anahangaika kuandaa chochote, labda chakula, vinywaji, kama tunavyokirimu wageni, anakuwa mkarimu sana. Lakini Martha anashangaa kuona Maria ameketi miguuni pa Yesu, anamsikiliza Yesu tu, mpaka analalamika kwa Yesu, anasema, mwambie huyu ndugu yangu tusaidiane, kazi hizi zinakuwa nyingi kwangu. Lakini Yesu anamwambia kwamba usihangaike kwa mambo haya yanayopita. Maria amechagua fungu bora la kunisikiliza mimi, Yesu Bwana wake. Ninachotaka kusema ni hiki: Martha ametenda kitendo kizuri sana, kitendo cha ukarimu. Na Maria upande mwingine amefanya kitendo kizuri zaidi pia cha kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Mababu wa kanisa na baadhi ya wataalamu wa Biblia wanasema hawa watu wawili, Martha na Maria, wanawakilisha upande mmoja maisha ya kazi na upande mwingine maisha ya sala, kumsikiliza Kristo. Martha alionekana anafanya kazi, kutumikia. Na ukiangalia hata sisi wa Kristo, maisha yetu yamegawanyika katika pande hizo mbili. Katika familia zetu tutafanya kazi, tutalima, tutafanya biashara, tutajishughulisha hivi na hivi tangu asubuhi mpaka jioni. Na lazima tufanye hivyo ili tuweze kupata mkate wetu wa kila siku. Lakini vile vile tutatenga muda wa kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Vitu hivyo ni vizuri. Au kwa maisha ya kanisani, kama sisi wachungaji tutafanya kazi mbalimbali za kichungaji, lakini vile vile hata shughuli za kimwili itabidi tuzifanye, kwa sababu huwezi ukahubiri dini bila pesa. Kumtangaza Kristo sasa hivi kunahusisha pesa, na ndio maana utafuta hata michango kanisani. Lengo lake ni kutengeneza mazingira ili Kristo aweze kuhubiriwa. Sasa nachotaka kusema ni kwamba ukarimu wa Martha ni mzuri, ni kitu kizuri. Kufanya kazi ni kitu kizuri sana, lakini tukumbuke kwamba tutenge muda kwa ajili ya kumsikiliza Kristo. Kuna maelekeo makubwa ya kufanya shughuli hizi za kila siku za kidunia, alafu tukamsahau Bwana. Ndiyo maana hata sasa hivi kwa mfano ningelikuuliza, siku 7 kwa wiki ni masaa mangapi ambayo umeyatenga katika sala zako? Ni masaa mangapi ambayo umeyatenga kufanya tafakari kwa mfano? Ni masaa mangapi ambayo umeyatenga ili kutenda matendo ya huruma? Ni masuala ambayo tunajiuliza, we mwenyewe ujipatie jibu. Kwa hiyo kama Mtakatifu Benedikto Abate alivyosema, sala pamoja na kazi. Na somo letu la kwanza vile vile ni nzuri sana, lenyewe linaongelea juu ya ukarimu. Somo linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 10a. Katika somo hilo mhusika mkuu ni Ibrahimu. Ye Ibrahimu alikuwa ameketi mlangoni pa hema lake mchana, na mara kufumbua macho hivi anaona watu watatu wako mbele yake. Anawainamia na wakaribisha, anasema keti, tuwape maji ya kunawa miguu mnawe, kwa sababu ile kusafiri jangwani wamechoka. Halafu akasema tuwatengenezee na chakula mle, keti. Wale watu watatu wakasema naam, tunakubali. Wakaketi. Akakimbia hemani mwake akamwambia Sara atengeneze mkate. Alafu akamtafuta na mtumishi wake akamuhimiza alete siagi na maziwa, alafu amwandae ndama, amchinjie ndama wa ng'ombe mzuri aliyenona, waandaliwe chakula kizuri sana. Wakapewa wale watu. Tunaambiwa kwamba mwishoni mwishoni, kabla watu hawa hawajaondoka, walimuuliza Ibrahimu, Sara mke wako yuko wapi? Na Ibrahimu akawaambia yumo hemani. Na yule mtu akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara alikuwa ni tasa. Ule wema Ibrahimu anaoutenda kwa wale watu watatu, anazawadiwa zawadi kubwa ya kupewa mwana wa kiume kama shukrani sijui kwao, Lakini basi anatendewa wema ulio mkubwa zaidi wa kupewa zawadi ya mtoto. Ukarimu unajitokeza hapa. Ibrahimu alikuwa mkarimu bila kutegemea chochote. Hao watu hakuwajua, ila alitenda wema, ukarimu, lakini baadaye akakirimiwa zaidi yeye kwa kupata mtoto. Nilikuwa najaribu kutafakari swala zima la ukarimu kwa maisha yetu ya sasa ukoje. Sasa hivi ukarimu, pengine mioyo yetu imesukumwa zaidi na ubinafsi, kupenda vitu zaidi kuliko watu pengine. Na mtu ukiona anatenda tendo la ukarimu, maana yake ni matokeo ya upendo unaokuwa ndani. Ibrahimu alifanya hayo yote, kutoa maji watu wakanawa, alitoa chakula na kadhalika, kwa sababu aliwapenda wale watu. Yale ni matokeo yanayokuwa nje. Sisi unaweza kukuta mtu ana vitu lakini pengine hayuko tayari kuvitoa. Mtu mwingine unakuta ana uwezo wa kusaidia watu lakini hawasaidii. Mimi nafarijika siku hizi, kuna baadhi ya watu unakuta labda wanaishi miji hii mikubwa, wana uwezo, wanasaidia unuwazi familia zao, hata wengine vijijini. Lakini kuna watu unakuta wanatoa michango. Kwa mfano, unakuta kama unaenda kijijini, unakuta mtu fulani anaishi labda Dar es Salaam, mtu fulani anaishi mji fulani, ametoa mchango wa asilimia hata 90 kujenga mfano kanisa kule kijijini. Ameweka labda viti, hata yeye mwenyewe akija likizo anapata mahali pazuri pa kukaa. Ni ukarimu mzuri kwa Mwenyezi Mungu, na anakuwa amepanda mbegu ambayo itaendelea milele yote, kwa sababu unapofanya hivyo hicho kitu kitadumu milele. Tuwe watu wakarimu, na tunapotenda ukarimu tusitegemee kupata kitu chochote. Tuwe kama Ibrahimu. Unapotenda ukarimu na unategemea kwamba na mimi nije nilipwe, huo sio ukarimu ulio mzuri. Ni ukarimu lakini ambao una mipaka yake. Labda naweza nikasema kwamba huo sio ukarimu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tunapoendelea na Yesu katika safari yake ya kuelekea Yerusalemu. Yesu anapoendelea kutufunda, Yesu anapoendelea kututengeneza, na sisi tumo safarini. Tuendelee kujitafakari na kujiuliza, mimi ni mkarimu kiasi gani? Mimi natenda wema kiasi gani? Kwa watu naowajua, hata kwa watu nisiowajua. Tuendelee kuungana na Baba Mtakatifu ambaye ametuomba mwezi huu wa saba tuwaombee wazee. Wazee, kuna wanaokosa huduma, kuna wazee ambao hawatendewi ukarimu, pengine wana ndugu, wengine hawana ndugu, wametelekezwa. Lakini vile vile tujue kwamba maisha ya uzee yana changamoto zake. Ni sehemu fulani, hatua fulani katika maisha ambayo ina changamoto zake. Tuwaombee waukubali uzee wao, pengine magonjwa wanayokuwa nayo wasikate tamaa, lakini kuwaombea wale ambao wametelekezwa pengine wawe katika hali nzuri, lakini hawatakuwa katika hali nzuri mimi na wewe tusipokuwa wakarimu na kuwatunza. Na kutakia Jumapili njema, tuombeane daima. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.